Namungo akifunga Azam FC katika uwanja wa Azam Complex baada ya michezo 7, nao pia wakishinda mchezo mmoja, wakifanana kila kitu kasoro magoli ya kufunga na kufungwa. Hawa Fikiri Elias hakuona, kocha Dennis Kitambi hakuona sababu ya kufanya mabadiliko yoyote, na muda uliopangwa umefika. Hatimaye gozi la ng'ombe linasukumwa kuanza kwa safari ya dakika 90 katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Coastal Union dhidi ya Namungo, wauaji wa kusini. Miraji Hassan anaucheza mlinda mlango, ni kona upande wa pili. Viongozi waandamizi wa wagosi wa kaya Coastal Union, Lusajo kwa Jacob Raymond Masawe. Jacob Masawe nyunyiza ndani, Lusajo anaunyaka mlinda mlango Lei Ngumbi Matampi. Pasi ya kichwa kwa Miraji Abdallah Hassan, amelazimisha ndani alipokuwa Kimbafu. Lucas Almeida Kikoti, goal kick. Jacob Masawe tenga pasi kwa Pius Buswita na ikiwa tena nafasi, Lusajo anakosa nafasi ya wazi kabisa. Nafasi nzuri akitengenezewa Ibrahim Ajib Migomba, anaitanguliza moja. Ibrahim Ajib anauchapa kibao mpira ule, Mabad anauparaza kichwa, bado haujaondoka. Bakari Selemani cheza kona, Miraji Abdallah Hassan, nafasi wanakataa Namungo, bado Elias Lawi Lamek. Lucas Kikoti anaekewa pande lile, atafanya nini? Inawekwa, wow, Mahadhi, mpira wake unakwenda nje, ni goal kick. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC zinamalizika katika uwanja wa Mkwakwani. Ni mchezo mgumu, kipindi cha pili kikiwa kinaanza hivyo, Coastal Union dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wanakuja tena wagosi wa kaya kupitia Ibrahim Ajib Migomba, nyunyiza pasi ndani kumtafuta Mabati Maulid Mabad, Mabad, goal kick. Mabad Maulid Mabad, mguu wake kushoto unashindwa, inawekwa pasi ndefu kule, pambana Roland, piga cross moja kubwa, hey! Hatari, ichongwa na Emmanuel Charles, inawekwa kona moja ndani huko na ukamata Lei Matampi. Ibrahim Ajib Migomba anaitenga pasi kwa Lucas Kikoti, yuko chini. Ibra alitenga pasi nzuri kwa Lucas Kikoti ambaye uamuzi wake wa mwisho ilikuwa ni kupiga shuti. Anaitwa Jacob Raymond Masawe, anaonyeshwa kadi ya njano. Pale uliposikia mdomo ama ulimi uliponza kichwa, ndo hiki. Ibrahim Ajib penyeza pasi ile kwa Lucas Kikoti, anainyaka mlinda mlango na wanakuwa salama Namungo. Miraji tena ndani huku, nafasi nzuri, wanakaa imara Namungo, na sio kukaa imara tu, wanaanzisha shambulio. Bado Jacob Raymond Masawe anainyaka uzuri mlinda mlango Lei Ngumbi Matampi. Eneo la kiungo wakiliboresha zaidi na kulipelekea nguvu mpya. Semfuko Roland ameitambaliza na imefika ile sasa. Ugando Lucas Kikoti nyunyiza mpira ndani huko, unaparazwa, unawekwa tena nafasi kwa Lameck Lawi, wanaondosha Namungo. Viongozi na mashabiki wa Coastal Union wakiendelea kuvuta subira kuangalia dakika tatu zilizosalia zitawapa nini au ni kipigo, na ndivyo wanavyowaza pia mashabiki na viongozi wa Namungo. Huyo ndio kocha wa mpira Juma Ramadhani Mgunda, kuhakikisha kwamba wanawanyima utulivu wa gosi wa kaya kutokea kwenye eneo lao.
Naam, dakika 90 zinakamilika na ni sare nyingine tena mfululizo kwa timu hizi mbili. Inapatikana sare nyingine, lakini hii ikiwa ni tasa ya bila bila. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time uwanja Mkwakwani, Coastal Union 0 Namungo Football Club 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.